Yes. Yes, my people. Welcome again to our channel, Disciple Official TV. Make sure you support us by subscribing to our channel and God will bless you. Yes, watu wangu, Msoo hana bahati, Msoo hana bahati, Msoo hana bahati, Msoo hana bahati. DCI Oscar ameshasema amwachi, atajificha wapi, watakutana. That means hana bahati, lazima ataangalia ukuta, lazima ataangalia kwenye ukuta. Nilikuwa naangalia hii video ambayo Msoo alitumana ya kwanza na hii ya pili, nikawa naona kuna jambo mahali pale fiche mno, sababu number one alikuwa kwa hii deal. Alikuwa kwa hii deal, ikawa ya kwamba yeye amelipwa. Number two, after Tom kupatikana, anakuja kutuambia kwamba mtoto wake alikuwa kidnapped, ikabidi ya kwamba afanye kazi. Mimi hapa naona hakuna mtu innocent, naona kina kitu kimepangwa ili ya kwamba aonekane kwamba yuko kwa hii maneno. Kiangalia situation ambayo ilikuwa inaendelea kwa hiyo video, ni jambo ambalo limepangwa, hawa watu wawili wamepanga ili ya kwamba waweze kutoa huyu kwa hii mtego. Hapa kuna ukweli, huyu mama Msoo alipokea pesa mingi sana kama kumtoa DCI. So jambo hili sijui kama atatoka, acha tungoje Tom naye ataongea namna gani, sababu Tom ndiye atakuwa na maamuzi ya mwisho kuhusu jambo hili. Lakini kikweli ni kwamba huyu Msoo si ya kwamba ako innocent. Na hapa angalia tu vema, Msoo ako kwa hii mipango, alipokea fedha, alilipwa ndiye akaamua kumtoa. Na kama ni mtoto basi amekidnapiwa, mbona basi wasituonyeshe video? Na ukiangalia tokea mwanzo hii kikundi kikidnap mtu lazima watamleta wamuonyeshe. Mbona hawajaonyesha huyo mtoto? Na ukiangalia mwanzo vile ilikuwa imepangwa mwanzo, huyu mama alikuwa kwa hii kikundi. Si ya kwamba mtoto alikuwa kidnapped, alikuwa kwa hii kikundi. Miriam akamhakikishia mambo makubwa. Ukiangalia first video alihakikishiwa mambo makubwa. Imekuwaje tena after Tom kupatikana ndio huyu madam anatuma video? Mbona mwanzo kutuma video after kufanya haya mambo? Amekuja sasa anasema kwamba alifanya kwa sababu mtoto wake amekidnapiwa, wamekataa tena kumpatia mtoto wake. Hili jambo haliingii watu kwa akili, haliingii watu kwa akili. Mimi naona hapa kutakuwa kugumu. Lazima huyu ataangalia ukuta, ataangalia ukuta. Huyu lazima ataangalia ukuta, sababu unless kama wataingia kiundani waweze kuangalia kama mambo haya ni ya ukweli. Lakini mimi kivyangu, si kwa niaba ya mtu mwingine, kivyangu naona ya kwamba hakuna mtu innocent hapa. No one is innocent kwa hili jambo. No one is innocent kwa hili jambo. Kucheza na akili ya watu, kucheza na akili ya watu ili ya kwamba asipatikane, sababu anajua ya kwamba mwisho mambo si vema, mambo si mema, kuna jambo litafanyika. Anajua hilo, so lazima angecheza a safe part, acheze safe part ili ya kwamba asiunganike kwa haya mambo. Lakini ukiangalia kiukweli ni kwamba haya mambo huyu msichana yuko ndani, and shame on you, ako ndani.
Uko ndani. But DCI ameshatoa kauli yake, amesema ya kwamba hata achimbe shimo aingie ndani ama aingie kwa Indian Ocean, atapatikana tu. DCI ameamua.